Unatoka kwa Habiba Ramazani na kukaribisha popote ulipo. Alikuwa ni mgonjwa anaumwa, lakini kwa kupitia maji ya upako naye amepokea uponyaji. Karibu dada, hebu tuambie ulikuwa unasumbua nani?
Nilikuwa nasumbuliwa na UTI kwa miaka 6.
Kwa miaka 6. Ni muda kidogo, miaka msumbuliwa na UTI. Je, ulipata changamoto gani?
Nilikuwa natumia sana dawa za hospitali, nachoma shindano, ikimaliza dozi inaanza tena.
Unachomwa mpaka sindano.
Ndio.
Lakini bado ulikuwa upati uponyaji.
Ndio.
Hebu tuambie, ulipewa nini kwenye haya madhabahu ya moto ulao ukapokea uponyaji?
Ni jana tu nilipewa maji.
Ni jana tu.
Ndio.
Kwenye ibada ya Jumamosi.
Ndio.
Ulipewa maji kwa ajili ya UTI.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje pale ulipopokea yale maji?
Nilitumia, nikaenda nyumbani. Nilikuwa nikienda chooni kukojoa, na kojoa mkojo unanuka sana.
Unanuka
sana. Lakini nilipofika nyumbani, nilivyokojoa, sikukojoa mkojo unaotoa harufu kabisa.
Huku kojoa mkojo unaotoa harufu kabisa.
Ndio.
Baada tu ya kutumia yale maji.
Baada ya kutumia tu yale maji.
Miaka 6.
Miaka 6.
Unateseka.
Ndio.
Wamekuchoma na sindano.
Ndio.
Wamekupa na vidonge vyao.
Ndio.
Lakini haukupata uponyaji.
Hapana.
Lakini kumekuja kwenye madhabahu ya moto ulao jana, ukapokea uponyaji.
Jana. Ndio.
Unamshauri nini mtu ambaye anapitia kwenye hii changamoto kama ulivyokuwa unapitia kama wewe? Unamwambia nini?
Namshauri asikate tamaa, muamini Mungu.
Amwamini Mungu.
Kama hajawahi kufika hapa pia afike. Maana mimi
Kama afike pia amwone mtumishi.
Ndio.
Naye atapona kama wewe ulivyopona.
Ndio.
Amen, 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 amen. Sifa na utukufu ni kwa nani dada?
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Ni kwa Bwana Yesu. Karibu na kwenye ibada zingine. Asante.